It is determined by the knowledge of the word.
Kunathibitishwa na ufahamu wako wa neno.
In Psalm 119,
Katika Zaburi 119,
when you read verse 105,
ukisoma mstari wa 105,
because when God divinely establishes,
kwa sababu Mungu anapokuthibitisha kiungu anakupa mwelekeo.
He gives you direction. I declare to somebody tonight, you shall not lose the way.
Natangazia mtu usiku wa leo, hautapoteza njia, utaongozwa.
You shall be directed. One thing I know, when God directs, when you walk in divine direction,
Kitu kimoja najua, Mungu anapokuongoza unapotembea katika mwelekeo wa kiungu,
you shall also meet what we call divine blessings.
utakutana na baraka za kiungu.
Receive your divine blessings.
Pokea.
Something we need to understand.
Kitu kimoja wapaswa kuelewa,
We are not blessed in the physical.
hatujabarikiwa katika mwili.
And God blesses us in the spirit.
Mungu anatubariki katika roho, alafu kudhihirika kunaonekana katika hali ya kimwili.
Then manifestation, it will come in the physical now. People will call you blessed.
Watu watakuita umebarikiwa, si kwa sababu una vitu vingi,
Not because you have a lot of things. Because you understand the purpose to why you are here.
kwa sababu unaelewa kusudi ambalo limekufanya uko hapa
And you have the direction of God.
na uko na mwelekeo wa Mungu.
The Bible says, the word of God is the lamp unto my feet.
Biblia inasema neno la Mungu ni taa miguuni pangu.
That's why you need to understand.
Hapo ndipo wapaswa kuelewa.
When you believe in the word of God,
Ukielewa, ukiamini neno la Mungu, wewe utathibitishwa.
you shall be established. In other words, you shall not lose direction.
Kwa maneno mengine, hautapoteza mwelekeo, utaongozwa na nguvu za neno.
You shall be led by the power of the word. I declare this year, the church of the Lord, we shall not walk by the flesh.
Tunatangaza mwaka huu, kanisa la Mungu, hatutatembea katika mwili, tutatembea kwa neno.
We shall walk by the word. Let the word of God shine on our ways.
Wacha neno la Mungu liangaza njiani mwetu.
If you believe, shout amen wherever you are.
Amini, sema amina uliko.
Hallelujah.
Haleluya!
When you are led by the word.
Ukiongozwa na neno.
Hallelujah.
Amen.
Look at what the Bible says in Psalm 23.
Angalia ile Biblia inasema katika Zaburi 23.
Because the Bible said, believe in my word and I shall establish you.
Biblia inasema, amini neno langu na mimi nitawathibitisha.
Believe my prophets and you shall prosper.
Amini nabii wangu na nyinyi mtafanikiwa.
But in Psalm 23, now it is speaking to somebody who has accepted and believed the word.
Lakini Zaburi 23 inasema, inanena kwa mtu ambaye amekubali na kuliamini neno.
Now it says, the Lord is my shepherd.
Inasema, Bwana Mungu ni mchungaji wangu.
In other words, now I believe the word.
Kwa maneno mengine, sasa ninaamini neno,
Now I am together with the word.
sasa niko pamoja na neno, neno liko ndani mwangu, mimi niko ndani ya neno.
The word is in me. I am in the word. Now the word becomes my shepherd.
Sasa neno limekuwa mchungaji wangu.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu hapa?
The word becomes your shepherd.
Neno limekuwa ni mchungaji wangu.
When the word becomes your shepherd, in other words, you have been established.
Neno likiwa ni mchungaji wako, kwa maneno mengine tayari umethibitishwa.
And when you are established, the Bible says, I shall not want.
Na kwa kuwa umethibitishwa, Biblia inasema sitataka chochote, sitataka chochote.
I shall not want. In other words, I am prosperous.
Kwa maneno mengine, mimi tayari nimefanikiwa.
I declare to somebody here, the Bible says, believe in my word, you shall be established.
Natangazia mtu, Biblia inasema amini neno langu utathibitishwa.
Believe in my prophets, you shall prosper.
Amini nabii wangu utanawiri.
If you have this word, you have the shepherd.
Kama una neno lake tayari wewe una mchungaji.
When you have the shepherd, it is the responsibility of a shepherd to make sure you have the things that you need.
Kama una mchungaji, kazi ya mchungaji kuhakikisha kwamba una vitu unavyohitaji.
Anything that you need, the shepherd will give it out.
Kila kitu unahitaji mchungaji anakupa tu.
Anything you need, you receive it.
Chochote unataka unapokea.
He says, he maketh me to lie beside still waters.
Anasema ananifanya mimi kulala kando ya maji matulivu.
In other words, he maketh me to rest.
Kwa maneno mengine, ananifanya kupumzika.
When you are resting, you are not struggling.
Wakati unapumzika wala haung'ang'ani.
I declare tonight, the struggle is not your portion.
Natangaza usiku wa leo, kung'ang'ana si hali yako.
You shall not struggle this year, provided the Lord is your shepherd.
Hautang'ang'ana mwaka huu, ili mradi tu Bwana ni mchungaji.
Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
When the Lord becomes your shepherd,
Bwana anapofanyika mchungaji wako,
you shall operate in divine establishment.
utaanza kufanya kazi katika hali ya kiungu, kudhibitika kwa kiungu.
Divine establishment. The Bible says, he
Biblia inasema
From that?
Unaelewa nini?
He leadeth me into my prosperity.
Ananiongoza katika kustawi kwangu.
I declare to somebody tonight, you shall not struggle in your life when you walk in the divine establishment.
Natangazia mtu hapa, hautang'ang'ana maishani. Ukikaa katika kuthibitishwa kwa kiungu, ukitembea katika hali hiyo, wewe utaongozwa.
When you walk into that dimension, you shall be led. Touch your neighbor, tell your neighbor, don't lead yourself.
Guza jirani yako, mwambie jirani, usijiongoze.
Anybody who leads himself, he doesn't know where he's going.
Yeyote anayejiongoza hajui anakoenda.
Spiritual matters must be put in the spirit.
Vitu vya rohoni lazima viwekwe katika roho.
The Bible says that he leadeth me.
Biblia inasema ananiongoza.
In other words, I believe his leadership
Kwa maneno mengine, ninaamini uongozi wake na inatimiza kile Biblia inasema
and it fulfills what the Bible says in Psalm 119
katika Zaburi 119 mstari wa 105 ya kwamba neno la Mungu ni taa miguuni mwangu.
verses 105, that the word of God is the light unto my feet. And Psalm says, verse number chapter 23,
Na Zaburi 23 inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote.
the Lord is my shepherd, I shall not want. He leadeth me.
Ananiongoza mimi.
In other words, he is my light.
Katika maneno mengine, yeye ni mwangaza wangu.
He is lighting in my way.
Mwangaza wake umenielekeza njiani mwangu.
I declare tonight, you shall not get lost.
Ninatangaza usiku wa leo, hautapotea, wewe una mwangaza.
You have the light. Jesus said, I am the light of the world.
Yesu akasema, mwanga wa ulimwengu.
When the world is in darkness, you are walking in the light.
Kama dunia iko katika giza, unatembea katika pokea neema hiyo katika jina la Yesu.
May you receive that grace in Jesus' name. Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya, haleluya, haleluya.
Somebody shout hallelujah. Piga vigelegele kwa Yesu aliye hai. I shall not want.
Sitapungukiwa,
I shall walk in plenty.
nitatembea katika wingi,
I shall walk in prosperity.
nitatembea katika kufanikiwa.
Why?
Kwa nini?
Believe in the word of God.
Sababu umeliamini neno la Mungu, umeamini neno la Mungu, wewe atakuthibitisha.
Believe in the word of the Lord. He shall establish you. Praise the living God.
Amen.
He shall establish you and he shall lead you.
Atakuthibitisha na atakuongoza.
When he establishes you, he takes over.
Akikuthibitisha, anachukua sasa nafasi, anachukua nafasi.
He takes over. God will take over.
Mungu atachukua nafasi, Mungu atachukua nafasi.
God will take over. This is my prayer tonight.
Hili ni ombi langu usiku wa leo.
May God take over.
Mungu achukue nafasi.
We are tired of helping ourselves.
Tumechoka kujisaidia, wacha Mungu achukue nafasi.
Let God take over. How many people say God take over?
Watu wangapi wanasema Mungu chukua nafasi?
Father, take over.
Baba chukua nafasi.
I stand together with all ministers of the Lord
Nimesimama na wahudumu wote wa Mungu ambao wameongea juu ya maisha yenu na kutabiri maishani mwenu.
who have spoken over your lives and prophesied over your lives. I am standing together with them.
Nimesimama na wao tena.
There is something I'm believing.
Kuna kitu ninaamini ya kwamba maombi haya mwaka huu
This prayer, this year, God does not speak things to just make people to be feeling happy.
Mungu aongee tu vitu kufanya watu wawe na furaha.
When the Lord says that I will divinely establish you,
Akisema kwamba nitakuthibitisha kiungu, kanisa, jiandaeni, jiandaeni.
church, prepare. Prepare. There is something God is doing this year.
Kuna kitu Mungu anafanya mwaka huu.
There is an establishment this year.
Kuna kuthibitishwa mwaka huu.
Every one of you is going to see it.
Kila mmoja wenu anaenda kuona.
I declare by faith, every one of you is going to see it.
Ninatangaza kwa imani, kila mmoja wenu aone.
I feel it in my heart.
Ninahisi rohoni, ninahisi katika Yesu kuthibitishwa kiungu, kuthibitishwa kiungu.
I feel it in Jesus' name. Divine establishment. Divine establishment. Don't complain where you are.
Usianze kunung'unika uliko.
The Bible says Jehoshaphat went to prayer and fasting.
Biblia inasema Yehoshafati akatangaza kufunga na kuomba,
Preparation.
kujiandaa, kujiandaa ili ukaweze kuthibitishwa kiungu.
Preparation for divine establishment. Lift up your hands wherever you are.
Inua mikono yako mahali uliko, kujiandaa ili uthibitishwe kiungu.
Preparation. Establishment to take place. Number one, you must be ready to wait patiently.
Kitu cha kwanza, lazima uwe tayari kungoja,
Inua mikono yako juu. Be ready to wait patiently.
ungoje katika uvumilivu.
The Bible says,
Biblia inasema
but they that wait upon the Lord shall renew their strength.
na.